Jet planes in the night sky with you.
Guys, this story so touching.
Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing.
Hello guys, welcome and welcome to the best online platform that brings you a piece and a piece of the best umbea that happens, either it's pranks, either it's everything that happens in the street. So guys, welcome at Shiba Mango channel, Juicy Juicy Mango Mango. Guys, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, please don't forget to click the bell, don't forget to subscribe, like, share and comment. So guys, today I'm going to take you straight forward one by one until tufike kwa Stella Bella. The condition, hata ile condition ya jana yenye alikuwa nayo hakuweza kuelaborate everything that was happening, but today I guess nitafika huko cause Shiba alienda before mimi and I'm very sure that sahi ameshafika huko cause we had communicated, ameongea na some neighbors huko. Oh, Shiba had communicated with one of the neighbors, yeah. So Shiba najua approximately sahi ameshafika huko cause nimempigia simu, so obvious sahi ako kwa Stella Bella huko. And guys, I'm just going to take you to her tuone hiyo environment venye inakaa cause guys, this will shock you so much. I'm even getting so much emotional sahi when I'm talking about that story. Sometimes life is unfair. I can't say it's nature, but some people go through things that we can't even explain, that we can't even imagine. So guys, today is the day I'm going to take you to Stella's Bella environment, mali anaishi on mali alituambia ona hiyo kibanda anaishi guys, hata mimi niliiona nikipitia tu hapo, but I was not able to go inside that place. So guys, let's just go. Shiba ako huko, wacha tuende tukute Shiba huko guys. Guys, I'll be with you. Shiba ndio nimempata huku, alikuwa at the place mali Stella anakaa guys. This is so emotional guys, as in mtaona mali mpaka anakaa. If guys hauja subscribe for the channel, please subscribe, like, share and comment. Acha tuangalie vile Stella anaendelea kutoka jana tuachie. Kwanza
Poa sana.
Poa.
Tunaendelea kujikaza kama vile Mwenyezi Mungu anatuwezesha.
Yeah. Yeah. Okay.
Na Mwenyezi Mungu amenisaidia nimepata mahali pa kujiekelea kama hapa.
Okay, jana hatukuweza kukaa huku cause ulikuwa umeniambia first born wako msichana mali alikuwa, unajua, mi kitu inanistua sana actually Stella, cause you mean huyu ndio first born sasa.
Ndio first born.
Ana hustle at her age bado anaweza kuhustle, anajua venye anaweza hustle.
Mtoto wangu wa hustle, ile kitu inakuanga akienda shule akitokea inakuanga anachukua huyu mtoto mdogo na mi naenda kuhustle, si mtoto ana hustle.
Yeah. Yeah. Oh, anachukua mtoto mdogo. But jana nilikupata ukiwa na Prince.
Ndio.
Sasa Prince but ako poa, anaendelea tu poa tu, anajikaza.
Sasa mimi pande yangu ile story naweza endelesha, mimi pande yangu nimehangaika sana, na mimi kuhangaika kwangu nimehangaika na watoto wangu.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtoto nimetupa kama wale wengine vile walitupa watoto wao, mimi sijatupa hata mmoja.
Mpe. Yeah.
Hata ile mabaya imenifanyikia, lakini nasema Mungu yuko, Mungu yuko,
Yeah, you are so strong, yeah. Naelewa hiyo maneno.
na nimejikaza na hawa watoto wenye unawaona hapa. Huyu anaitwa Jasmine Amani, huyu anaitwa Ryan Mwaura, huyu ni Prince Trevan na huyu ni Tracy Catherine.
Yeah. Ryan, Tracy Catherine.
Ambapo sasa mimi nahangaika, nyumba yangu ilichomeka, nikajipata kwa hii kibanda.
Yeah.
Lakini kwa hii kibanda si kujipata kwa kupenda kwangu. Nilikuwa maskuodi zangu, maskuodi zinamaanisha kufanya kakitu ndio ulipwe.
Si kazi umeandikwa.
Kuosha nguo,
Kuosha nguo, kufua nini.
Kufua nguo, kuosha, uniitie kibarua, mimi niko sawa, na kuchota maji.
kuchota maji.
Yeah.
Lakini tatizo kubwa ni hawa watoto wangu na siwezi waachilia.
So yeah.
Niko tu nao, nimejikaza nao.
So hapa ndo mnakaa nao on this environment mkiwa nao pamoja.
Ndio.
Hii ndio mattress mnalalia nyinyi wote.
Tukani maji
Mnawezaje kumanage aki?
Tuna manage, unajua tuna manage juu ya nini? Siwezi nikalala pale nje, pale kwa barabara. Lazima uone mahali pako na kakivuli at least. Hata baby nilikuwa nakwambiaje, tunaweza nyeshewa, Mungu afunge hiyo mvua.
kibao.
Unakumbuka? Afunge mvua at least. Tujiekelee tuamke kama tujenyeshewa.
Yeah.
Na kukula mnapika aje?
Guys,
Sasa kukula ni Mungu ndo analeta chakula, ambapo nikipata shilingi 20, 20 bob tunashare tukiwa hivi.
mna share tu nyinyi wote.
Lakini nikiona juu mimi niko fiti kidogo, hapa ni home, hata niweza mwambia mgeni akaribu, hata tusaidiane, hata akuje, nimewakaribisha, hata akuje, tutajua vile tutafagia hii nyumba na tuipambe ikuwe nyumba.
Yeah. Hata umetukaribisha tu poa. Guys, you can see the environment. There is a young child mpaka ako hapa kwa kibanda. Surely guys, what happened to this life?
Angalia.
The life inakuwa mpaka haina pity mpaka kwa mtoto mdogo kama huyu. Such environment kwa hii, just director unaweza zoom mpaka hapa. Wind inapita inapiga mpaka hapa guys. What makes such trouble to an innocent soul? Guys, this story is very touching. A mother ana struggle na life yake with 5 kids na anawalea tu ye peke yake, bila yeye ndiyo mama, yeye ndiyo baba. On such a condition, the first house ikakuwa on fire, the second house. But the thing that inanistua and we are yet to discover, na bado tunaendelea kufanya uchunguzi guys. Uchunguzi guys, you can see the environment yenye Stella Bella anakaa. The neighbors, nashindwa, the neighbors around hapa, they are not so conversant. You can just look at the environment kwa nyumba. Guys, this story is so touching,
Hapo ndio nalala yeye
so touching mpaka I'm even wondering, Shiba, what can you say about?
Yaani ushaishikwa na butwaa, ushapigwa na butwaa. Mi mwenyewe kwenye niko nashindwa kuongea juu ya vile what I'm feeling inside me. Even though I went through a lot, lakini haijai reach at this point. This is too much. I feel like this is too much for one person to handle it. Especially akihave hao watoto wote peke yake, ni yeye anawalisha, ni yeye anawavisha. Sahii nyumba imechomeka, hawana mahali pa kwenda, wanalala hapa, hiyo baridi na hao watoto. Yaani na feel that pain.
And hey, ile kazi anafanya sio permanent. Vile amesema akimaanisha hizo squad anafanya za hizo kazi anafanya, it's like anangoja kuitiwa kufua, kuchota maji, kama ni mjengo, any type of casual work anaweza fanya na ana manage. Just tell me the situation yenye anapitia inside her head, anaweza pata even, she can even go to a depression in such a condition. And guys, as you know, bado hata ile weather ya the cold, bado kuna baridi, bado weather ya baridi bado haijaisha with young children, young kids hapa. Guys, this story is getting serious. Kwanza at the point that nimefika mpaka kwa hiyo, unajua jana sikuweza kukaa mali anakaa, cause alikuwa anasema firstborn wake kuna mali alikuwa, so alikuwa anamngojea juu abaki na huyu mtoto ndiye ende kutafuta kibarua, ende kutafuta kazi zingine. So today is the day that nimeweza kujifikisha mpaka hapa mali anakaa. At the point alikuwa ametuambia ni kibanda, and I think This one of the neighbors that wa hapa karibu, he tries pia anajaribu kuchangia changia at least kumuokolea mali ataweza. Yeye ndiye amenilead akanileta mpaka hapa cause Stella ana simu, no communication, hatungeweza kumpata, but this guy ndiye amenidirect, amenileta mpaka hapa. And thank you so much kukuwa tu, sometimes in a society you can be, kuna vitu zinaweza fanyika.
Thank you. Yeah. Ndio.
Wewe unaweza semaje kuhusu hii story?
Mimi nikiongea katika hii story, naomba hata ule mtu anaweza kuona usaidizi hata kidogo, asaidie dada yetu, sababu huyu ni dada yetu na tuwezi mwacha huyu dada yetu. Tufanyeje? Kama kuna mtu yoyote anaweza kuona usaidizi tu huyu mama, sababu alichomekewa na mtoto mdogo, mtoto wake akachomeka masikio, na huyu mama ana mahali hata pa kulala. Hebu angalieni vitu zote mmeonyeshwa. Mwenyezi Mungu, ule mtu ana roho mzuri tu amsaidie tafadhali, saidie huyu mama alee watoto wake tafadhali.
Yeah, I understand that. Pia naelewa pia wewe, unajua ungekuwa na uwezo wa kusaidia pia wewe unafanya kazi za kibarua na upati kila siku.
Ndio, ndio.
You are just a good neighbor na
Simama.
Sasa
yeah, no problem, hiyo tutaongea.
Baby asimame aongee.
Yeah, anaweza ongea first born wake.
Simama uongee. First born wangu.
baby, ongea mama, ongea mama,
Anza.
Nasema ni asante kwa kuja kututembelea. Nimesema asante kwa kuja kututembelea, nashukuru. Kama nashukuru, nasema ni asante kwa kuja kututembelea.
Ongea kwa sauti.
Kama mnaweza saidia mamangu. Mamangu hana kazi ya kufanya, labda anafanya kazi ya kibarua, anafanya tu kazi ya kibarua. Nyumba yetu imechomeka, hatuna mahali pa kulala. Hapa tu ndo pekee pale pa kulala. Nyumba kama mnaweza tusaidia.
Usilie mama, usilie.
ongea
Sina mengi ya kuongea, sema asante.
Guys, this story so touching.
tena usaidie. Nafikiri wewe sistangu nampenda na sina do, nitamsaidiaje?
Guys, this I'm even short of words. I don't know even what to say. But even if people say everything happened for a reason, guys, there are some reasons which are not reasonable, guys. I understand. Naelewa even kuna watu pale wanasemanga it's nature, kama kuna inaweza kuwa ni mtu alifanya makosa, but guys, watoto, these children, they are innocent. I'm even short of words, but Stella will take us through the story step by step. Atuambie everything from the start, what started, what happened, and the solution that we are going to take about this. Guys,
Sasa mimi nikiwa kama mimi, naomba aje mtu yeyote anaweza kuona usaidizi ya hawa watoto na Stella na watoto wake, analala kwa kibanda. Kama mtu anaweza kuona usaidizi wowote, atusaidie dada yetu na watoto wake wote. Mmeangalia analala kwa kibanda. Saidieni tafadhali.
Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were
so guys, the story about Stella, Still traumatizing kwa akili, nasikia so emotional. This is her family. Guys, as mmeona mali anaishi, the environment that Stella is staying at, and this is not the life Stella alikuwa na expect kuishi from the start, from the beginning, even before apate first born wake. The life that amepitia, everything that has happened into her life, so touching, guys. And it's still beginning. The story has not yet started the way inafaa. You can see the family. These children are so innocent. Mpaka wana smile. They doesn't know anything that is happening. They can even, yani wana afford mpaka kusmile. They are angels. Hawajui kenye ina happen. But Stella is still struggling to get even a single coin to feed her family on her own. Anatembea usiku mchana juu chini. She can even get depressed to a point that Stella inapaswa mpaka even at night amekosa even anything, anashindwa ataenda kuambia watoto wake nini. She is even getting to the influence of taking alcohol because of depression, guys. Sio kupenda kwake, but the story. So guys, this was your first time watching at Shiba Mango channel. Please subscribe, like, share na kucomment to get more information about Stella Bella. Director, unaweza tuendelea.
What the hell am I doing this for? Lying here on my bedroom floor, I'm finding peace in the memories of
Unaweza kaa.